Wana ukuu wa Mwafrika, mi naitwa Nico na leo kwa mara nyingine tena nipo na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Mwalimu, karibu bwana.
Naam, asante sana.
Ya, umekuja tena na mimi nina maswali mawili tu ambayo nataka uniondolee utata.
Sawa. Mhm.
Kwa muda mrefu nimekuwa na kusikiliza unasema kwamba Putin ni mtakatifu.
Mm. Ndio, wa vita.
Sawa? Mtakatifu wa vita.
Lazima useme wa vita.
Kwa heshima.
Maana kwa heshima ili kumheshimu.
Kumheshimisha.
Kumheshimisha mtumishi wa Mungu huyu.
Sawa.
Ehe.
Sasa kwa namna ya komenti zako na namna ambavyo una represent kwenye hadhira kupitia mitandao ya kijamii, mimi nataka nifahamu kwa nini Putin ameitwa mtakatifu wa vita?
Mhm.
Yeah.
Kwa sababu kwanza Putin anapigana vita ambayo ni takatifu. Unajua kuna vita takatifu alafu kuna vita haramu.
Yaani vita takatifu na vita haramu tofauti yake ni nini?
Tofauti yake ni kuwa Israeli anapigana vita haramu alafu Urusi anapigana vita takatifu.
Kwa ufafanuzi upi?
Ufafanuzi wa kuwa unapopigana vita lazima mpigane askari kwa askari. Sio unaenda kupiga raia wasiokuwa na hatia. Sio unaenda kuua watoto wasiokuwa na hatia. Sio unaenda kuua mamluki ambao hawana hatia. Kwa hiyo unaona yeye Putin tunasema ni mtakatifu wa vita kwa sababu kwanza hataki dhuluma. Umeona, hilo ni jambo la msingi sana, yani kutokutaka dhuluma. Na tunapoongelea dhuluma, mataifa makubwa kama Marekani na Ulaya, wale ni mataifa ambayo huwa yanadhulumu haki za watu. Wanadhulumu vipi haki za watu? Kwa mfano, nikupe mfano mdogo tu. Marekani iko Mashariki ya Kati, hakuna kazi inayofanya kule. Ila kazi ya Marekani kule Mashariki ya Kati ni kuleta vurugu ili kumaintain kitu inaitwa New World Order. Umeelewa? New World Order ni ulimwengu wote kuuleta pamoja. Kwa Marekani atatumia nguvu kwa ajili ya kutaka kuwaaminisha watu wengine kuwa yeye ni super power, ili watu wengine wafanye nini? Watu wengine wamuogope. Ndicho anachokifanya nani? Marekani. Na ndio maana unaona unaambiwa Irani eti inataka kupigana na Marekani. Lakini ukijaribu kuangalia kwa upande wa pili, aliyeweka kambi pale Irani ni Marekani, ndo ameizunguka Irani yote hivi, ameweka kambi zake. Sasa kati ya Marekani na Irani ni nani anataka kupigana na mwenzake? Kwa sababu sio Irani ameenda kuweka kambi za kijeshi kule Marekani. Ni Marekani ndo amekuja ameizunguka Irani, ameweka kambi za kijeshi huku pembeni, ameizunguka Irani pale. Kwa hiyo yote ni kufanyaje? Hawa wa Marekani wanachokifanya ni kutaka kuuaminisha ulimwengu kuwa wao ni super power, na kama ni super power ni lazima uweze kuwaheshimu. Lakini Marekani pia akitaka bidhaa yako anakuja anakutengenezea zengwe, akikutengenezea zengwe anakuvamia, akikuvamia ndugu yangu umeisha, haupo.
Sasa hapo tukirudi kwa huyu mtakatifu wa vita, umesema kwamba huyu mtakatifu wa vita yeye anapigana vita baina ya yeye na wanajeshi, sio yeye na raia.
Ndio. Sio kuua raia.
Ya, lakini tumeona wakati ameivamia Ukraine, tumeona kuna majengo mengi yamepigwa, yamelipuka, miundombinu imekufa na nini. Sasa huu utakatifu wake wa vita uko wapi? Kwa sababu wameuharibu ule mji wa Ukraine.
Sawa. Swali ni swali zuri sana, na hii maiki hebu iweke hapa kidogo bana. Swali ni zuri sana ndugu yangu bwana Nico.
Yeah.
Vladimir Putin wakati ametangaza ile operation alikuwa haendi kupiga mahali bila kutoa taarifa kuwa ninakuja ninapiga hapo, raia ondokeni. Lakini pia Vladimir Putin, kama utakumbuka vizuri, ni mtu ambaye aliwaondoa watoto kule Donbas, watoto milioni 3, akawapeleka wapi? Akawapeleka Urusi. Kitu ambacho hii mahakama ya ICC walikuja wakamshtaki Vladimir Putin makosa, walimrundikia makosa 20,000, sijui nani anaweza kufanya makosa 20,000. Nina imani hata shetani mwenyewe hayo makosa kwa miaka yake yote sijui kama amefikisha.
Hawezi kushtakiwa kwa
Sijui kama amefikisha makosa 20,000.
Yeah.
Lakini mahakama ya ICC ilimshtaki kuwa aliiba watoto kutokea nchini Ukraine akawapeleka wapi? Urusi.
Urusi.
Lakini Urusi alikuwa anajua pale anaenda kupavamia, na kama ni kupavamia lazima aondoe watoto ambao hawana hatia.
Yeah.
Hauwezi ukawa watoto ambao hawana hatia. Na mama zao wakasema, jamani, na sisi msituacha, na nyinyi mnataka kwenda. Sasa kule wameenda, ndugu yangu, wanaishi maisha mazuri. Maana Urusi kule kuna chakula.
Wanasoma.
Wanasoma vizuri, wanaishi vizuri. Yaani na wao wenyewe ukiwauliza wanataka waendelee kukaa kule kule kwa sababu Putin anapenda watoto. Sasa ni tofauti na Israeli. Yeye alipoingia pale Gaza hakujali hawa ni raia, hakujali hawa ni nani, yeye alipeleka moto. Na mwenzake Biden akatoka huko alikotoka akaenda kumwambia, ndugu yangu, endelea kuwapelekea moto, maana hawa ukiwaacha mimi nawajua hawa, Mimi nawafahamu hao ukiwaacha.
Sasa kabla hujaendelea sana, umesema kwamba Urusi, Vladimir Putin mtakatifu wa vita alichukua watoto milioni 3 akawapeleka kule Urusi na kuepusha vita.
Urusi, yes, kupisha vita.
Na umesema kwamba wale watu wamependa kukaa mazingira ya Urusi. Sawa. Sasa endapo wale watoto wakikua wakawa wakubwa, wako zaidi ya milioni 3 tuseme, na wakawa wakubwa wameshajitambua, kama Urusi akiamua kuwatengeneza kuwa wanajeshi, unaiona Urusi itakuwa wapi kwenye mipango ya kivita?
Urusi itakuwa iko bora sana kwa sababu Urusi sio mashoga, Waisraeli ni mashoga.
Yeah.
Maana wengine nikiongea hivyo wanakataa, lakini ngoja ngoja kwanza, subiri subiri, waingie wao wenyewe kwenye mitandao wataona wenyewe umu.
Bala, hii taifa la Mungu mwalimu, taifa la Mungu hili.
Yani mimi unajua naongea, huwa naongea na fact bwana Niko, labda unaona hii hapa, hii umeiona?
Hawa si wanaume?
Sasa ulichokuwa unakataa ni nini?
Aya.
Sijui kama hapa kwenye kamera itaonekana.
Jamani.
Si umeona? Sijui kama inaonekana vizuri.
Ehe. Yeah.
Sawa, inaonekana vizuri eh?
Inaonekana hapo.
Umeona hapa, hawa ni wanaume na hawa hapa, huyu ni mwanaume mwenzake anamuomba nini? Anamuomba wafunge ndoa. Umeona? Ili ndio ndio ni pete ya uchumba.
Yaani hii ni pete ya uchumba.
Labda ngoja tuizumu ili ndugu yetu aweze kuona.
Yeah.
Umeona? Hiyo ni pete ya uchumba.
Eh.
Yaani kuna mtu hapo anamuomba.
Yeah.
Aya, kuna upande huu mwingine hawa hapa, hawa ni mtu mke na mume hawa. Hawa wanabusu. Hili ni taifa la Israeli.
Ya, lakini Mungu anawaambia watu hawana dhambi.
Umeelewa? Watu hawana dhambi. Kwa wao
Yani kwa mujibu wa Biblia, yani hawa mbinguni ni moja kwa moja.
kwa andiko lipi?
Eh?
Kwa andiko lipi?
Si wachungaji wanatufundisha
Kwa hiyo unafuata wachungaji wanachokisema.
sasa tunawaamini, si ndio wametuaminisha tuokoke.
Wewe hutaki Biblia kwani si imewekwa na wewe uweze kuisoma? Kwani ni lazima uamini kila kitu unachoambiwa na mchungaji?
Aya, turudi sasa kule, ehe.
Mimi nilichokuwa nataka kukuambia kuwa wale watakuwa na jeshi bora kwa sababu ushoga wameupiga marufuku.
Yeah.
Na juzi hapa wewe mwenyewe ulikuwa unasikia walivyokuwa wanaongea kuwa wanatengeneza sheria na sheria hii kazi yake itakuwa ni kudili na nani?
Yeah.
Ni kudili na yani kuwafunga mashoga. Yani ni sheria kabisa ambayo iko wapi? Iko Urusi. Kwa hawa huyu Vladimir Putin atakuwa ametengeneza jeshi bora zaidi. Na ndio maana unaona kwa sababu we mtu amelegea na hawa ni askari, umewaona hawa?
Yeah.
Si umewaona ni askari hawa? Maana hizi sio propaganda.
Nimeona vizuri.
Hawa ni askari. Hata ukiingia kwenye website zao.
Yeah, hii ni serious.
Lakini pia maadhimisho, kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia Tel Aviv, Israeli. Kwa hiyo hawa na huo sasa huko Ukraine na kwenyewe pia kulikuwa na ushoga pia vile vile.
Yeah.
Hakuna namna mtu ambaye ni shoga amebadili jinsia, mtu ambaye ameshalegea tayari, hawa ni askari wanaoana, alafu maana kwa sababu bwana Niko, Mungu alivyotuumba sisi ametuumba tofauti.
Yeah.
Sawa, ametuumba tofauti hasa hasa sisi nini? Sisi wanaume. Naweza kusema hivyo, sawa?
Yeah.
Wewe hapa jinsi ulivyoumbwa, wewe si ni mwanaume.
Yeah.
Namna ulivyoumbwa, Mungu alivyokuumba. Amekuumba yani kuwa hata wewe kuwa mwanaume, lile unapofanya tendo la ndoa, nguvu kubwa inayopushi ili wewe uweze kuwa unafanya lile tendo la ndoa ni kutokea huku nyuma. Umeelewa?
Yeah.
Sasa huku nyuma kukishalegea, lazima na mbele kutafanya nini?
Nalegea.
Kutalegea. Na mbele ukishalegea zile homoni sasa unakuwa na homoni za kike. Kwa hiyo unakuwa umekaa umelegea legea hivi.
Mdebwedo.
Mdebwedo. Kwa hata kwenda kupigana vita bado hauwezi ukaenda kupigana na mtu ambaye ni mwanaume halisi, mwanaume haswa.
Yeah.
Umeelewa bwana anachokuambia?
Yeah.
Kwa hiyo ndicho hicho kinacho nini. Lakini kitu kingine pia Urusi, ukumbuke Vladimir Putin aliweka katazo la kutumia mbegu za GMO.
Yeah.
Unazijua?
Nazijua.
Genetically modified organism, mbegu zile zinazotengenezewa maabara, kwa sababu zile na zenyewe zinachangia nini pia.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kwa nakwambia Putin atakuwa ametengeneza jeshi moja hatari sana na jeshi moja kiboko.
Yeah.
Hiyo ndio unayoweza kusema.
Maana amechukua hazina kule.
Mhm.
Sasa mimi swali jingine ambalo nataka nilijua ni kwamba nimesikia kwamba Putin kawekewa vikwazo kwa mara nyingine tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amewekewa vikwazo tena vikwazo vizito.
Mhm.
Hivi vikwazo ni kwa namna gani? Kwa sababu gani amewekewa vikwazo kwa mara ya pili?
Mhm.
Alafu ni vikwazo vya aina gani na vitamuathiri vipi?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Putin amewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya kwenye swala la almasi.
Umeona, kwa sababu hapo kwenye almasi pia Urusi anapiga hela nyingi sana.
Aha, yeah. Okay.
Kwa wale wanavimba naye na wamewekea vikwazo kwa sababu ya uvamizi wa Urusi pale Ukraine kwa muda wa miaka 2. Kwa wale hawataki kukubali. Maana wale wa Ulaya na Marekani wao walishaji uaminisha ulimwengu kuwa wao ni mabingwa. Kwa hawataki kukubali. Kwa wanavimba na Putin mpaka wahakikishe yani ameshuka kiuchumi. Kwa hiyo sasa hivi umeona waliweka kwenye mafuta, lakini vikwazo vinavyoonekana vinawarudia wao wenyewe, lakini sasa hivi wamekaa wanavimba naye sio kidogo. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona wamemwekea tena nini? Wamemwekea tena Putin vikwazo vingine. Kwa hiyo
Wana uhakika kwamba vitamuathiri kibiashara, kiuchumi.
vikwazo lazima vikuathiri, lakini Vladimir Putin kwa ninavyomfahamu yule mwamba ni mtu ana mipango ya mbele zaidi. Kwa hata hivyo wanavyoweka vikwazo, yeye alishawaza mbele zaidi. Kwa hiyo tutegemee mengi yajayo, hayafurahishi, ila yajayo yatatuhuzunisha.
Yeah. Sasa ukiangalia kwenye soko la biashara la Urusi, kwa sababu endapo pale ambapo huwa anawekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya, unaangalia kwamba India, China pamoja na mataifa mengine ambayo yana wananchi wengi sana. Kwa mfano taifa la China lina wananchi zaidi ya bilioni ngapi?
Bilioni 1 na
Bilioni 1. India pamoja na mataifa ya Korea wapi, huwa wanafanya nao biashara. Sasa kulingana na wingi wa wale mataifa ya huku Asia na wingi wa mataifa ya Ulaya, ni wapi ambapo kuna wafanyabiashara wengi ambao wao wanafanya biashara na Urusi mpaka wanamfanya anaendelea kusustain kibiashara, au huku huwa wanacheza makopo kwamba wakiweka vikwazo jamaa anatimba na hao alafu mambo yanaenda?
Sasa wewe India akiwa upande wako, China akiwa upande wako, Korea Kaskazini yuko upande wako, Venezuela yuko upande wako, mataifa ya Kiarabu kama Irani wako upande wako, na mataifa mengine haya ya Kiarabu kama Syria wako upande wako. Ni nani aliye juu yako? Hakuna, umeelewa?
Hakuna.
Kwa sababu ukiangalia Ulaya hii yote, population ya Ulaya ni watu kama milioni 800. Ukienda Marekani, population ya Marekani ni watu kama milioni 334. Kwa hiyo ukiwajumlisha wote pamoja Ulaya na Marekani ni watu kama bilioni 1 na milioni 200 hapo.
Yaani ni taifa moja la China tu.
Ehe, bado hawajafikia bado, kwa sababu China ina watu sasa hivi bilioni 1 nafikiri kuelekea na milioni 700 ninadhani kama siko nini sana, lakini alafu bado hujaenda huku upande wa India.
Hawajafikia. Kibo cha ndede.
India kuna watu bilioni 1 na milioni 400. Umeona haya, bado hujaenda hasa na haya mataifa mengine, lakini huku Afrika na sisi tusema tu kwa sababu sasa ule unafiki ndio hivyo, lakini hasa huku Afrika pia na sisi tunamuelewa sana Vladimir Putin, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kama hawa wote wako upande wako, unataka Ulaya asimame upande wako kama nani? Na Putin naye anajua haya mambo, anayaelewa vizuri. Ndio maana unaona Vladimir Putin amedumu mahali popote wanapotaka kwenda kutia mguu ili waweze kuchukua naye Putin huko.
Yeah.
Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo.
Yeah.
Wao walipolipua ile Nord Stream 2 ambayo inatoa gesi kutokea Urusi kwenda huku Ujerumani, kwa yule ndugu yako yule kiparangoto yule Olaf Scholz ambaye hana akili kabisa. Kwa hiyo wasema akili ni nywele na kila mtu ana zake. Yule sijui hata kwa nini hata hawajamtengenezea wigi, wamvalisha hata la Kichina.
Alizinyoa, alinyoa akili.
Kipara na kipara hivi.
Ah, yeah.
Kwa hiyo akili hana. Kwa sababu anaenda kulipua bomba ambalo miaka yote ambapo huyu Angela Merkel akiwa alikuwa ni kansela wa Ujerumani, waliwekeana mikataba na Vladimir Putin, wakajenga lile bomba kilomita kama 1200 na kutoka Urusi moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Ujerumani. Akaenda akalilipua lile bomba kwa kushauriwa na Marekani. Kumbe Marekani alikuwa anataka kumuuzia Mjerumani gesi yake, alafu gesi ya Marekani ni chafu, alafu gesi ya Marekani bei yake ni mara 4 ya gesi ya nini? Gesi ya Urusi. Okay, wakaona poa, haina shida hii nini, hamna tabu. Wakaja hapa Nigeria. Wamekuja Nigeria wakiwa wanadhani watachukua mafuta na gesi hapa wapi? Nigeria. Wapitishe bomba moja kwa moja lipitie mpaka Spain, liingie liende mpaka Ulaya. Na baada ya hapo sasa Putin naye, nimekwambia yule jamaa ni mastermind, mtakatifu wa vita, baba mtakatifu wa vita.
Eh.
Naye Putin baada ya kulielewa hilo, ndio akaenda nini kwa saidia sasa hawa nini wakina Abdourahamane Tchiani huyu wa Niger, kwa sababu lile bomba ni lazima lipite Niger.
Yeah.
Yaani Niger ndio njia kweli na faida kwa bomba lile kupita kutoka Nigeria, lazima lipite pale Niger.
Yeah.
Sasa Niger pametibuka. Alafu Putin yuko pale. Ndio maana unaona wanamngatia vidole sana Vladimir Putin.
Well.
Mimi nakushukuru bwana, maana sasa
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Putin bado hawamuwezi.
hawamuwezi.
Hmm?
Putin ana mipango mikakati mingi, sio
Hili ni jiwe la bahari ambalo hata likioga usiku mchana kutwa haliwezi kutakata.
Jiwe la pembeni
Jiwe la pembeni. Wamelikataa
ambalo likikuangukia litakusaga tikitiki, lakini wewe ukiliangukia utavunjika vipande vipande.
Aisee bwana, mimi nashukuru sana.
Yes.
Nadhani tutarudi kwa wakati mwingine, tutaangalia mambo mengine ambayo yanaendelea huko Afrika Magharibi na vitu vingine kama hivyo.
Sawa.
Ya, lakini kuhusu Baba Mtakatifu wa vita kule, baba yuko fire, yuko moto wa kuotea Ulaya. Wewe tu.
Kabisa.
Asante sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Haya.
Haya.